Spika, majina yangu ni Michael Kazungu, mimi ni mbunge wa kule Ganze. Nitakuwa mfupi kidogo wa maneno kwa sababu spika amenipimia unga hapa. Lakini nataka kusema hivi, cha kwanza, kwa nyinyi vijana ambao mko hapa, hili ni taifa letu, hatuna taifa lingine. Watu wanasema kwamba walipanga maandamano, sisi tulipanga maandamano hapa na tukafanya nini? Tukaenda parliament. Wako waheshimiwa hapa ambao mimi pia nawavulia kofia, na nataka niambie kwamba kule Mombasa na sehemu yote ya pwani, sisi tulisema kitambo hatumwamini William Ruto. Hata tukiomba kule hatufunge macho, kwa sababu tukifunga macho anaweza kutuibia huko. Mheshimiwa Spika, leo nitaongea kidogo Kiingereza. Samahani, nafikiri sijaongea Kiingereza muda mrefu hapa. And the reason as to why I will use English, it is because most of the people from this region, they like English more than any other language. But for me, I am a Pan-African who I want in my life at least to see if we can end this colonialism. And to end the colonialism, first we must denounce the language English. English, it is an international language, that one we know. But if we would not understand, it is that the Britons, they use that English to command us. But we want, if we can denounce that English, that language, so that now, if those white people, they come to Africa, they must learn our languages. I am a Pan-African, Mr. Speaker. No, my case is this. Mr. Speaker, one day, one day, Mr. Speaker, one day, the wind will blow. It will blow so strong that the anus of the chicken will be seen, Mr. Speaker. And I'm saying this, Mr. Speaker, Article, I mean, chapter 1 of the Constitution, it talks about sovereignty power, and power belongs to the people. Ni kweli ama si kweli? Yes, power belongs to the people. Article 2, which now, Article 2, it talks about the same power which is being conferred to the people of Kenya. You can delegate that power to one person, and that person can represent you in the parliament. Now, the members of parliament who we have given them this power, they have failed to use that power. Now, because they have failed to use that power, they're supposed to bring back that power to us, because we are the people. Now, by virtue of failure to use that power, we assume that they have brought back the power to us. That's why on Tuesday we were on the street, Mr. Speaker. Na nataka niseme hapa bila kuogopa, Mr. Speaker, maandamano bado yataendelea kwa sababu sisi, mimi nikiwa mimi mmoja wapo, ni vijana ambao tunahisi kwamba uongozi si ule ambao unafaa, mheshimiwa. And I want to say this very clear to the people of Kenya, especially the youth, we must come out in large number, of course, now to ensure that we end this kind of misleading in this country, Mr. Speaker. And I want to say this again. Mr. Speaker, it was so shameful to see the government of Kenya, through the president, he's ordering Kenya Defence Force to come to deal with the internal issues. Mr. Speaker, the main role of the KDF, it is to guard and safeguard our boundaries. But now, if the president himself, he went to an extent of bringing that KDF to internal issues, literally it means he was declaring war to the people of Kenya. And I also want to say this, you must take it. This is a war between the rich and the poor. And we know that the poor are the majority. Therefore, we are saying all the minimum irreducible minimums we are given, Mr. Speaker, we are saying that the first one, we will not negotiate with this government of the day. We will not negotiate. What we want is very simple. They must vacate the office. Number one, we have no confidence with the government, starting with the parliament. We have no confidence with the president himself. Therefore, they must vacate that office. We will not negotiate with anybody. It is very clear that Gen Z, they do not have a specific leader because all Gen Zs are leaders. That is very, very, very clear. Mr. Speaker, nikimalizia, nataka niwaambie nyinyi wabunge ambao mko hapa, tafadhali sana, hapana kuogopa. Mimi niliwasema ile siku nyingine, mwanaume azaliwa siku moja na anakufa siku ngapi? Moja. Nawaambia Wakimwaga mboga, ni lazima tuzungumze ukweli jamani, hakuna taifa lingine. Ikiwa wewe uko hapa na ni kijana ambaye huna chochote na kisha unalala wakati mwingine unaomba Mwenyezi Mungu niongezee maisha marefu. Maisha marefu utakula nini wewe mshenzi wewe? Lazima tuzungumze hapa. Hakuna kukubali. Na nataka niwaambie ukweli, laiti wale wazee wetu ambao wanapigania taifa hili kama wangesalia nyumbani wakiwa waoga kama wewe, hata leo tungekuwa chini ya mzungu hapa. Lakini lazima wewe mwenyewe ujitolee kuanzia leo, kwa sababu hii ndio sehemu yetu. Haiwezekani miaka 70 imefika, umezaliwa, umesoma, umemaliza kusoma, hakuna kazi hadi umefariki dunia. Una maana gani wewe? Tafadhali sana, lazima tuamke, tutetee taifa letu. Ukikufa wewe sio kwanza. You are not, nitasemaje jamani? Wewe sio muhimu hata kushinda mtu mwingine. Nataka nizungumze hiyo. Kwa hivyo tafadhali sana sana, nyinyi ambao mko hapa, nataka mjitolee kiwaziwazi. Mimi huwa nakuwa na pressure moja peke yake, pressure ya kuwa vijana mambo mengi jamani, hatufuatilii, lakini kuna haki ya sisi wenyewe kufuatilia. Hii nchi haitabadilishwa na mtu mwingine. Kwa hiyo nataka niwaambie in large numbers, ikifika kama ni Jumanne, tafadhali kuna watu wamelala hapa, usiogope hiyo. Nyinyi wengine hapa mkiuliza nyote tu, nani anataka kwenda mbinguni hapa? Kila mtu atafanya nini, si ndio? Lakini utaenda mbinguni ukiwa umevaa kofia mpaka ufe, si ndio? Kwa hivyo hakuna kuogopa hapa. William Ruto, taifa ni la wenyewe, tunahitaji wenyewe. Hiyo bili yako ya 2023 2024 ulileta ukachukua mali, mpaka sasa hii hatujui hizo pesa ambazo ulichukua upeleke wapi. Sisi tunataka tukuulize hivi, ikiwa hiyo ni mojawapo ya zile ambazo tunakuuliza, wakati umeingia katika uongozi huu, ulipochukua hatamu hii, nataka tuambie ni pesa ngapi ambazo umekusanya uweke hapa. Halafu ya pili utuambie hizo pesa ambazo ulikusanya umezitumia kinamna gani, ile balance ufanye nini, utuonyeshe hapa. Haya ndio mambo sisi tufanye, tunauliza jamani. Kwa hivyo nawaambia ndugu yangu, kuanzia saa hii msiogope. Tuesday tutawaita, kuna kitabu huwa tunatoa sisi, hatuogopi hiyo. Kama hapa kuna mtu sijui wa kufanya upelelezi hiyo, we don't care. Yes, we don't care because we have nothing. Kwa hivyo nataka niwaambie Tuesday ama Monday ya jioni tutakuwa na watu ambao nitawaita hapa. Kama utakujisikia jamani, leta jina lako hapa tukuandike. Jumanne hatumpige mtu, tunaenda kwa barabara kukaa huko. Ni kweli? Tukae mpaka leo tutafanya nini? Aende nyumbani. Mungu wewe! Mungu wewe! Oye! Oye!